Mabibi na mabwana, habari ya wewe. Naitwa Deogratias Sukambi na ninayo habari njema sana kwa ajili yako ya kwamba katika kila wiki sasa tutakuwa tunakuletea masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya mahusiano, familia, malezi pamoja na saikolojia. Lakini lengo ni kukusaidia wewe ambaye umekuwa ni mfuasi wangu wa muda mrefu katika mitandao ya kijamii kuweza kujifunza kwa upana zaidi na kupata ufafanuzi zaidi wa masuala mbalimbali ambayo yanagusa maisha yako, na ninatamani sana uweze kuishi maisha ya furaha na amani, uweze kuwa mke mzuri, uweze kuwa mume mzuri, uweze kuwa baba mzuri na uweze kuwa mama mzuri. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na siku ya leo ninataka nizungumze na wewe kuhusu dhana ya unyanyasaji wa kijinsia katika mahusiano. Unyanyasaji wa kijinsia imekuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa na sintofahamu kubwa sana kwenye jamii sasa hivi. Tumeuona dhana hii ikizungumzwa maeneo mbalimbali, katika vyombo vya habari, katika serikali, katika taasisi mbalimbali, wakijaribu kupinga, wakijaribu kupambana sana kuhakikisha kwamba tatizo hili linapungua. Lakini changamoto tu ni kwamba dhana hii inazungumzwa kwa upande mmoja. Inaonekana kwamba wanawake ndio ambao wananyanyaswa zaidi katika jamii kuliko wanaume. Lakini sasa leo hii ninataka nikufungue ufahamu wako uweze kuelewa dhana ya unyanyasaji wa kijinsia katika jinsia ya kike na jinsia ya kiume, namna ambavyo wanawake wanatafasiri unyanyasaji na namna ambavyo wanaume wanatafasiri unyanyasaji. Je, umewahi kujiuliza kwamba pengine labda na wanaume pia wanahisi kunyanyasika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunasikia tu wanawake peke yao ndo wananyanyasika. Vipi kuhusu habari ya wanaume? Ukweli ni kwamba ukishaelewa hili utajua kwamba hata wanaume huwa wanajisikia kunyanyasika. Sasa tuende moja kwa moja nikwambie nini ambacho kinaendelea kwenye hii dhana. Wanawake, ili kwamba aweze kujisikia yuko huru, mwanamke ili kwamba aweze kujisikia habanwi, ili kwamba aweze kujisikia hakandamizwi, ili kwamba aweze kujisikia kwamba yeye ni mwanamke, na ili kwamba awe na ufanisi, ili kwamba awe na furaha, ili kwamba awe katika hali nzuri ya kimaisha, anachokihitaji ni uhuru wa kuexpress hisia zake. Mwanamke anahitaji uhuru wa kuexpress hisia zake, feelings, hisia. Anapojisikia amekwazika, anapojisikia ana hasira, anapojisikia hamwamini mtu, awe na uwezo wa kuongea kwamba sikuamini. Anapojisikia pengine amesalitiwa, awe na uhuru wa kuongea. Akiwa na hisia za hofu, za mashaka, akiwa amechoka, akiwa ameumizwa, akiwa amekwazika, akiwa amechoka, awe katika mazingira ambayo anaweza aka express hisia zake zozote zile, ikiwa ni ana uhakika au hana uhakika, lakini awe na ule uhuru wa kuexpress hisia zake na mashaka yake. Mazingira yoyote ambayo yanamnyima mwanamke kuexpress hisia zake, hayo mazingira kwake mwanamke huyo yanaanza kumfanya ajisikie kwamba amenyanyaswa. Na sasa wanawake wengi sana sasa hivi, kwa sababu hawana nafasi ya kuexpress hisia zao, sehemu za kazi mifumo haiwaruhusu, sehemu za biashara mifumo haiwaruhusu kuexpress hisia zao, na hata majumbani kwao kwa wenzi wao, wapenzi wao, hawana nafasi ya uhuru ya kuexpress hisia zao, kwa sababu pengine wanaume wamekuwa ni wavivu, au pengine uwezo wao kumudu hisia za wanawake ni mdogo. Wamejikuta wanawake wanahisi kunyanyasika. Ndio maana sasa tunasikia kelele nyingi za wanawake wanajihisi wananyanyaswa, lakini ni kwa sababu tu hisia zao zimekandamizwa na hawana huo uhuru wa kuexpress hisia zao. Lakini tofauti sana na wanaume. Wanaume sisi, ili kwamba niweze kujisikia huru, niweze kujisikia nina furaha, niweze kujisikia nina amani, niweze kujisikia kama kweli mimi ni mwanaume, niweze kuwepo katika mahali ambapo ninaweza nikaenjoy, nikafurahi, nikajisikia kama mimi ni mimi, na nikaona kabisa kana kwamba nimepewa nafasi ya kuishi. Lazima nipewe mazingira ya kuexpress mawazo yangu, speak my mind, kuongea kile kitu cha kwanza kinachokuja katika akili yake bila kuwa na mashaka ya kupingwa, bila kuwa na mashaka ya kuonekana ni mjinga, bila kuwa na mashaka ya kuonekana kwamba huyu jamani kilaza hajisomi au vipi. Ile uwezo wa kutumia akili yake kwa uhuru bila kuwa na mashaka yote. Kwa wanaume huko ndiko tafasiri ya maisha inapokuja. Sasa mwanaume yote anapokuwa katika mazingira yoyote ambayo hayampi uhuru wa kuexpress mawazo yake, ideas zake, hata kama ni za kijinga, hayo mazingira kwa mwanamume yanaanza kumfanya ajisikie kunyanyasika.
Sasa kwa sababu siku hizi tumekuwa na wanawake ambao wana akili nyingi, wana elimu, wamesoma, wanajifahamu, wanajielewa, wamejipambanua, wana ndoto. Wakati mwingine wanawachallenge sana wanaume, wakati mwingine wanawapinga mawazo yao, wakati mwingine wanawafanya wanaume wajisikie wajinga kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu hiyo sasa wanaume wengi sasa hivi nao pia wanajisikia kunyanyasika katika mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu mahali pekee ambapo anaogopa kuexpress mawazo yake, to speak his mind, ni kwa mwenzi wake ambaye anampenda na kumwamini. Hapa sasa hivi kwa wake wa ndoa, kwa watu ambao wanaume wanawapenda, ndio pamekuwa mahali pa kuogofya sana wanaume kuongea. Sasa mwisho wa siku ni kwamba ndani ya ndoa na mahusiano sasa hivi wanawake wanahisi wananyanyasika na wanaume pia wanahisi wananyanyasika. The only difference ni kwamba kwa wanawake wako vocal, kwa nature yao wana uwezo mkubwa wa kuongea na ndio maana sauti zao zinasikika sana. Sasa wito wangu kwako wewe mwanamke ni kwamba ikiwa umeamua kujiinvolve na mahusiano na mwanaume, mpe nafasi ya kuspeak his mind, hata kama anaongea vitu ambavyo wewe huvielewi, lakini mpe nafasi ya kuona kwamba ana uhuru wa kuongea mawazo yake. Lakini pia wewe mwanaume unapojiinvolve na wanawake au kujiinvolve na mwanamke katika mahusiano, basi mpe nafasi ya ku express his feeling, hisia zake, awe na uhuru wa kuziongea. Na mashaka hakuamini, anahisi haumpendi, anahisi haumjali, mwache azungumze, kwa sababu kwake yeye hiyo ni afya, kama ambavyo kwako wewe kuongea mawazo yako hiyo ni afya. Tupendane, tujaliane, tupeane nafasi ya kufurahia, tusinyanyasane. Asante sana.